Halo ndugu, unaendelea? Mimi niko salama. Mwamba.
Toka taarifa ziliposambaa kuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji ambalo linaitwa Feel Free Church amefariki dunia kwa kujiua, kwa sababu mbalimbali ambazo zinatajwa ikiwemo kwamba alikuwa akimtaka mke wa Masanja kimapenzi, lakini mke wake huyo Masanja alikuwa anamkataa bwana huyo. Sasa akaamua kujitoa uhai. Sasa toka taarifa zimeanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kumbe Masanja bwana hakuwa hapa Tanzania na Masanja alikuwa amesafiri, alikuwa nje. So hata yale ambayo alikuwa akiandika ni kwamba hakuwepo hapa Bongo, alikuwa zake huko nchini Marekani ambako alikwenda kwa ajili ya shughuli zake za kikazi. Kwa hiyo ule ujumbe wa mara ya kwanza kabisa ambao aliuandika Masanja aliuandika akiwa nchini Marekani ambako alikuwa huko kikazi, umeona eh? So sasa Masanja baada ya kuwa huko na mara ya mwisho tuliona jumbe zake ambazo kama ameziandika ni pamoja na ule wa kwamba kila kazi ina gharama zake. Anasema acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombeni nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. So ni moja kati ya ujumbe ambao Masanja alikuwa ameuandika na akawa amekaa kimya, akawa hajaandika kitu kingine. Sasa watu wakawa wanajiuliza bwana Masanja atatoa tamko gani jingine, na mke wake vipi? Sasa fahamu kwamba Masanja amerejea Tanzania akitokea huko Marekani ambako alikuwa kikazi kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa Swahili Cultural Festival ambayo ilikuwa inafanyika huko Best Western Hotel Lanham MD, ambayo ilifanyika Oktoba 1 pamoja na 2 Marekani. Sasa Masanja amerejea nchini Tanzania na ametua kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo sasa surprise kubwa ni kwamba mkewe kipenzi amekwenda kumpokea. Tunaona hapo, lakini pia ameambatana na watu wengine akiwemo MC Luvanda pamoja na mkewe Lilian Mwasha ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM na anatangaza kipindi kimoja na Masanja pale Sunday Worship ya Wasafi FM wako pamoja. Sasa Masanja ametoka kutoka Marekani na ameandika ujumbe huu: namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma, tunaendelea na mfungo wa siku 5. Kesho ni siku ya pili, tukutane Free Church na kutakia mema. Asanteni watu wangu wa nguvu, MC Luvanda, Lilian Mwasha. Kwa hiyo Masanja ametua Tanzania, amerejea freshi kabisa. Watu wanasema da, mwamba huyu hapa. Umeona comments ni nyingi sana, wapo ambao wanakosoa, wapo ambao wanatoa pongezi na nini. Kwa kweli kutokana na time sitaweza kukusomea zote, lakini fahamu hivyo Masanja karejea kutoka Marekani na mkewe kipenzi Monica kaenda kumpokea licha matatizo yote ambayo yanatajwa huko nyuma ya pazia na nini, lakini mwisho wa siku wao wamependana, hakuna wa kuharibu mapenzi yao, pengine tu ni mambo tu ya kidunia, majaribu ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivyo. Mambo ni hayo. Hii ni Msasa, tafadhali subscribe, lakini pia kaa karibu na mtandao wetu wa kijamii. Tupo Facebook, tupo Instagram, tunapatikana saa 24 kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.